Soka linachezwa uwanjani, lakini wanaolijua tunao huku kijiweni.
Kwenye kikosi cha Simba hamna hata mchezaji mmoja ambaye anaweza akaingia.
Huyu kasema hili na yule kasema lile.
Kosea, basi hapo ndo mmeshakosea na tumekaa pale juu. Kwa hiyo kwenye
Nani yupo sahihi?
La kujifunga.
Ulijifunga?
Eh.
Baba, si mlirekodi mechi. Au kuna mechi gani?
Sema Malone si umedundadunda ukampita.
Ah, ukuta ukaingia upepo.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Mimi ndugu yako, niangalie vizuri ndugu yako. Mimi unanikatalia interview ndugu yako. Ah, usinifanye hivyo bwana, njoo.
Kijiwe Soka kila siku ya Jumatatu, Alhamis na Jumamosi saa 9 kamili alasiri. Kijiwe Soka, soka lipo huku.
Narusha kichura chura.
Okay, yes, heka heka za mtaa kwa mtaa zinaendelea. Kiepo Benedicto niko hapa na hii ni FGA TV. Tunaendelea kuzungumza na mashabiki kama ilivyo ada kupitia Kijiwe Soka kufahamu namna ambavyo mwenendo wa mpira wetu Tanzania hasa hasa kwa vilabu vya Simba na Yanga. Tupo katika kijiwe hiki cha Rashidi Camp hapa maili 2 kama ambavyo tulipita mara ya mwisho, basi leo tumerejea tena kupata mrejesho. Kama unaona kijiwe kimechangamka, mambo yanaendelea hapa, watu wakiwa wanachagua chagua nguo nini, bao lipo hapa. Ni kijiwe ambacho pia kina mambo mengi, kina vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ndio raha ya kijiwe. Kijiwe kinapowakutanisha watu, basi inakuwa ni fursa nyingine kwa watu wengine kuweza kunufaika zaidi, kama ambavyo unaona watu wanaweza kufanya biashara pia katika eneo kama hili. Ndivyo tunavyosema kijiwe kinapaswa kuwa. Yes, nitazungumza na mzee wangu hapa, namjua ni shabiki wa Yanga huyu, lakini atatuambia vizuri jina lake leo. Mzee, habari?
Mimi naitwa Abdalla Ramadhani Lubuva.
Ah, Abdalla.
Mwananchi. Mwananchi.
Okay, sawa. Mwananchi bwana, mmetoka kuwatandika Ken Gold mabao 6-1 bila huruma.
Wale bado wako chini sana ya kiwango. Kutandikwa goli 6 7 ilikuwa inawezekana, ni utulivu tu ulikosekana jana.
Watoto sana wale.
Sio watoto. Yaani uwezo wao ndo mdogo, bado hawajafikia viwango vya kucheza ligi.
Sasa unaona kwa mfano vile wanashika mkia kabisa, mlionea tu bure.
Hatujaonea, wako kwenye ligi, wako kwenye msimamo.
Ah, kama wako kwenye ligi basi wapate wanachostahili.
Wanapata wanachostahili.
Uliona ile goli ambayo Diarra alifungwa?
Niliona ni makosa, sio makosa sana, ni ujanja wa mchezaji aliyofunga. Yule mchezaji ndio ana uwezo wake kujua, na alimwangalia golikipa amekaa sehemu gani na akamfunga.
Kwa pale huwezi kumlaumu Diarra.
Hauwezi kumlaumu.
Lakini ule mpira alikuwa anaweza angeutoa, angeupaka mafuta hivi ungekwenda nje.
Kwa sisi washabiki wa huku nje ndo tuliona kama tunakusema hivyo, lakini ukiwa ndani kwenye uwanja, kwenye pichi ni tofauti na ukiwa nje. Yaani mpira sio kitu cha kusema udhania dhana, lakini ukiwa kiwanjani ndio utaona sababu za mpira na mchezaji ame makosa gani. Hakuna hata cha makosa yoyote, hakuna lawama. Yeye ndo ameumia kwa sababu alitaka atoke bila kufungwa.
Okay, sawa sawa. Bwana, Yanga ni kama mnabadilisha sana makocha mpaka tunashangaa nini shida?
Sio kubadilisha. Unajua kocha anapoajiriwa na timu huwa viongozi wanaangalia anaweza akawafikisha wapi. Inaonekana labda kocha alikuwa hana nia kukaa sana na akaamua kuomba kuondoka. Watu wanadhania labda kafukuzwa, labda yeye mwenyewe ndo hajatoa kauli kwamba kafukuzwa au kaondoka. Lakini ni sahihi kuondoka kwa kocha. Kocha anaingia na kutoka.
Sasa muone kama hii itakuwa ngumu kidogo.
Hamna ugumu wote. Hamna.
Ile timu hata akiachiwa Ally Kamwe mnashinda.
Kwa sababu kocha aliyoletwa ni bora zaidi. Ni bora zaidi ya yule. Ana CV nzuri inaonekana.
Jana bila kocha mkuu kwenye benchi mkawafunga Ken Gold.
Tumemfunga Ken Gold tukiwa na William Samali na timu inaenda vizuri zaidi. Na magoli mechi ngapi? Tuna magoli zaidi ya 40 saizi.
Sasa huyu kocha mpya je, akija na mbinu zake mpya, wachezaji mara kuzoea?
Mchezaji aliyekomaa mchezaji yeyote bora hana mbinu ya kuzoea. Ni muda ukaa siku moja mazoezini, na siku ya pili akiingia kwenye mechi anacheza, anamwangalia kocha mafundisho yake alivyomfundisha.
Okay.
Yaani wachezaji wakubwa wenye uwezo kucheza hawana muda wa kuangalia wiki mbili, miezi miwili, hamna.
Chap chap tu.
Chap chap tu ni wiki moja. Yeye mwenyewe yule Mjerumani Gusa Achia amekaa muda gani na timu?
Muda mchache sana, lakini alikuwa anaadabisha watu
Na alipoingia sana kwenye ligi amefungwa.
hapana.
Kwenye ligi za nyuma Achia zimefunga magoli mengi. Au wengine wapinzani wana haha tu.
Sasa tunaangalia namna ambavyo mmecheza mchezo wenu na Ken Gold, lakini na michezo mingine ya ligi. Mnazidi kufunga magoli mengi, mnaogopesha watu.
Timu bora kwanza, yeye ndo mtetezi wa ligi, yeye ndo bingwa wa ligi, lazima afunge magoli mengi.
Yule mtoto Mzize kama amechanganyikiwa hivi.
Ile biashara bwana. Anatengeneza jina, anatengeneza hela. Yule mchezaji mwisho wa msimu anaweza akawa na magoli 17, 18 kwenye fresh tu, atawatisha sana zaidi ya hapa bado.
Anafunga.
Bado sasa ndo amefikia kile, bado hajafikia kiwango cha kufunga kabisa.
Sasa ndo kwanza pale ndo bado yani.
Bado mno.
Sasa yule akikaa vizuri yule itakuwa na hali gani?
Yule kwa sasa hivi hapa kaa vizuri
Mfano msimu uliopita Aziz Ki alifunga magoli 21. Mzize msimu huu unamuonaje? Anaweza kufunga magoli mangapi?
16, 16 anaweza akafikisha. Kwa sababu mechi bado kama 10 na ngapi hivi atafikisha hizo mechi.
Simba huku naona wao wana Ateba pembeni, wana Jean Charles Ahoua, wana hakikisha nao wanataka kufika kwa funge magoli mengi.
Simba, ukiongelea Simba wataongelea wenyewe. Mimi kuiongelea Simba Ateba si nani, hatuangalii sio Ahoua, hatumwangalii sisi, tunaangalia Mzize, Aziz Ki, mwana mfalme ndio tunaoangalia sisi. Hawa wenyewe waacha waangalia upande wao, tutakutana mwisho wa msimu, atajulikana nani bingwa na nani mwenye uwezo kabisa.
Okay, sasa asante sana mzee wangu hapa Abdalla amezungumza vitu vizuri sana, hasa akizungumza klabu yake ya Yanga ambayo tunaamini imekuwa na mwendelezo mzuri licha ya kubadilisha mwalimu ambaye ameondoka Said Ramovic. Tupo kijiweni hapa, tuendelea kuzungumza na mashabiki mbalimbali. Hapa nyuma kuna sogea hapa, kuna biashara hapa nyuma. Hapa nyuma kuna biashara ya mashati. Bro, nani anauza mashati hayo? Wewe ndo unauza mashati? Ah, unaitwa nani bro?
Naitwa Shafi.
Unaitwa?
Shafi.
Angalia pale, angalia hapa eh. Angalia kwa hapa, angalia kwa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Shafi.
Unaitwa Shafi. Ndio unauza haya mashati? Unauzaje haya mashati?
Shilingi 3,000.
3,000. Ah, okay. Biashara nzuri. Bwana, hapa ni kutoka panaitwaje hapa?
Hapa mimi mwenyewe mgeni.
Hapa mwenyewe ni mgeni unapita pita.
Nimekuja tu katika kupita zangu yani.
Ah, kuna pitisha tu vijiweni. Ah, sasa ikitokea leo unaondoka hapa, mtu akitaka mashati utafanyeje? Utaacha namba yako ya simu?
Mtu
Utaacha namba yako ya simu? Ah, okay sawa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sishabiki.
Ah, mbona kama ni mwananchi? Sio mwananchi kweli wewe? Eh? Wewe sio mwananchi kabisa.
Mimi sishabiki timu.
Au nimeona una jezi ya Arsenal hapa, shabiki wa Arsenal. Kwa hapa unazunguka vijiwe mbalimbali. Ah, yaani kijiwe chako cha kudumu kiko wapi?
Hiki hapa.
Ndio hapa cha kijiwe cha kudumu. Sasa na maana nimekuulizaje, ikitokea mtu anataka mashati na kuaje?
Mtu ikitokea mtu anataka mashati
Na yuko mbali na hapa.
tutawasiliana.
Mtawao na mwachana namba ya simu. Ah, hiyo nzuri sana. Sasa wewe unamfuatilia mpira wetu wa Tanzania?
Naam.
Mpira wetu wa Tanzania sio unajua jua? Si timu unazijua jua? Ah, wewe timu gani unaipenda? Japo ushabiki, timu gani unaipenda?
Timu ya Simba.
Simba ndo unaipenda?
Like
Lakini unaipenda Simba lakini
wewe aishi.
hebu nitajie wachezaji watatu wa Simba.
Siwajui.
Asa timu yako unashabikije afu unaniambia huwajui? Hata wa zamani zamani.
Mimi sio mshabiki brasa.
Ah, upendi masuala ya mpira. Lakini umesema Simba unaipenda?
Naipenda
Kitu gani kinakufanya unaipenda Simba?
michezo yao, wanapiga mechi nzuri.
Mechi gani ulioangalia Simba ukasema hawa kweli nafaa kuwapenda?
Wakiona wanacheza Simba na Yanga.
Ah, kwa wanacheza Simba na Yanga. Lakini mechi za karibuni Simba wamefungwa sana.
Wamefungwa.
Hii kwani hujui? Mechi za karibu, mechi ya mwisho Simba amefungwa 1-0. Alafu msimu jana alifungwa 5-1.
Simba alifungwa? Uongo.
Ah, kweli.
Uongo.
Mimi siwezi kukudanganya, Simba alifungwa 5-1 msimu uliopita.
Barida mshua, barida.
Huyu bwana anasema anaipenda Simba, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimenifurahisha, yeye hajui taarifa yoyote kuhusu Simba, lakini anaipenda klabu ya Simba. Ndio raha ya mpira, ndio kijiweni jinsi kulivyo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa mnyama.
Ah, amekaa na mzee wangu hapa Abdalla ni shabiki wa Yanga kabisa, mwananchi hapa. Wewe ni mnyama bwana. Umeona Yanga wanafunga magoli mengi kwenye ligi, haiwaogopeshi?
Ah, kawaida tu.
Na nyinyi ndo mnakuja tarehe 8 hiyo mwezi wa 3.
Ah, kawaida tu tunawakanda tu, mbona la kwetu.
Ah, uhakika upo?
Eh. Uhakika upo.
Mzunguko uliopita mlipoteza.
Ah, ile kupoteza ile ni bahati mbaya tu.
Alafu na safari mkipoteza je, mmeisha hapa ubingwa?
Hatuwezi kupoteza. Ni ngumu sana kupoteza hiyo.
Unaona wachezaji wao wanafunga kama ugomvi.
Hamna kitu pale.
Mzize.
Ah, hamna kitu pale, wala hawezi kufunga. Anafunga ile bahati mbaya tu, anaotea otea tu.
Sawa bwana, watani wenu wanabadilisha sana makocha.
Ah, Yanga.
Wanabadilisha sana makocha.
Yanga bwana wana matatizo.
Matatizo gani hayo?
Yanga wana matatizo.
Matatizo gani hayo?
Wanasema ashakuwa mzee, ana miaka 90 na ngapi huko, sio nini. Naona. Wanasema ana miaka tu 90 na ngapi, 80 na ngapi, hatumtaki yule, acha aende. Kumbe uongo tu.
Hao wakianza kufungwa watapata sababu hawa.
Watapata sababu. Naona.
Waseme mwalimu kocha aliondoka, sijui amekuja kocha mwingine, tumebadilisha makocha.
Ndio.
Okay.
Kwa hivyo wata sababu, yani wataleta sababu za ajabu ajabu tu, ila sisi hatuogopi.
Muogope.
Sababu leta kocha mwingine sio nani nani huko, sisi tunafagia tu.
Bwana mdogo njoo, njoo mdogo wangu. Anatoka shule, muda wa kutoka shule huu. Njoo hapa, kaa hapa. Kaa hapa mdogo wangu, kaa hapa. Unaitwa nani?
Karimu.
Karimu. Unasoma darasa ngapi?
La kwanza.
Darasa la kwanza. Sasa ndio umetoka shuleni? Ameruhusiwa kweli au umechoropoka tu darasani?
Tumeruhusiwa.
Unasoma shule gani?
Mnadani.
Ah, okay, sawa sawa. Kwa sasa hapo ukifika nyumbani unafanya nini ukifika nyumbani?
Navua nguo nasoma.
Ah, unafua nguo unasoma. Ah, safi sana mtoto mzuri, elimu kwanza. Wewe unashabikia timu gani?
Yanga.
Ah, mwananchi. Bwana mdogo bwana ni mwananchi kabisa. Unaipenda Yanga eh? Ah, kwa nini unaipenda Yanga?
Kwa sababu anafunga.
Kwa sababu wanafunga. Hebu nitajie, unaweza kunitajia wachezaji wangapi wa Yanga? Hebu nitajie wa kwanza.
Nani? Siwajui.
Wajui? Ah, sasa unakuja mwananchi na wajui wachezaji wako. Golini anakaa nani golini kwenu?
Golini.
Eh.
Nani? Nani?
Diarra anacheza timu gani?
Simba.
Diarra? Ah, Diarra sio golikipa wenu Yanga bwana. Sawa bwana mdogo hapa darasa kwanza. Nenda nyumbani bwana, wahi nyumbani eh? Wahi nyumbani, haya wahi nyumbani. Yes, miongoni mwa vitu ambavyo unaweza kuvipata huku mtaani, watoto wakiwa wanatoka shule, tukiwa tunazunguka mtaani na kukutana na watoto pia. Hawa ndio mashabiki wa baadaye hawa. Pengine sio mashabiki tu, pengine wanaweza kawa viongozi wa klabu wa baadaye hawa, wakaja wakaongoza vilabu, taifa la kesho hili lazima tulipe thamani kubwa. Bwana, niseme kwamba kutoka hapa kijiwe cha Rashid Camp leo kimepoa. Tutarejea hapa kesho kufahamu nini ambacho kimeendelea. Mimi ni Kiepo Benedicto, sina la ziada kutoka hapa kijiwe cha Rashid Camp hapa maili 2. Hii ni FGA TV na hii ni Kijiwe Soka.